Meno unao ya kula keki? Utaja test eh? Safi. Mzee Mpili anasema ata test kidogo keki. Safi kabisa. Tuta test vitu. Anamumunya mumunya hivi. Baba mzee Mpili anasema akishindwa kuila ataimumunya. Muhimu keki ya Chama iliwe. Kubwa kabisa, nianze kwa kuwashukuru sana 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 wanachama na mashabiki wetu wa klabu yetu Young Africans. Kaambiwa nyamaza. Nianze kwa kuwashukuru mashabiki na wanachama wetu wa klabu ya Young Africans kwa sababu jana wakati nimezungumza ilikuwa ni majira kama ya saa 8 hivi, saa 8 saa 9 hivi alasiri, na nikiwa mkweli kabisa wa dhati ya moyo wangu nilizungumza jambo na nikaa kama nina mashaka nalo hivi. Niliwaambia wanayanga tunahitaji keki 17 kwa wanaofanya biashara za keki na ni mashabiki wa Yanga, kwa mahaba yenu na namna mlivyokuwa mna shauku ya kumpokea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, leo leteni keki 17 hapa makao makuu ya club, wananchi waje kuzila hizo keki. Hatimaye zimekuja keki 18 na keki nyingine 5 za watoto. Tuwapigie makofi sana hawa wanachama Yanga wameleta hizi keki hapa. Keki hizi wangeweza kuziuza kwa gharama kubwa kwenye biashara zao, wangeweza pia kuwapa watu wengine wote kwa namna yao, lakini kwa sababu wanayanga hawa wapo mstari wa mbele kusapoti na kuunga mkono kila ambacho kinatengenezwa na klabu yao, wamezileta hizi keki kwa gharama yao wenyewe. Imagine kuanzia kutengeneza, nauli, kuzileta mpaka hapa, na leo ziko mbele yetu. Hawa ni wanachama wa mfano, ni mashabiki ambao na uhakika huko walipo mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama atakuwa ameshaona tofauti ya maji na mafuta, atakuwa ameshaona tofauti ya timu za mpira wa miguu na familia. Alikopita alikuwa anafanya kazi ya kucheza, huku amekuja kwenye familia. Na sio bahati mbaya, sisi Yanga tunaitwa timu ya wananchi. Sisi ni zaidi ya familia. Ukishakuwa mmoja kati yetu, wewe ni mwenzetu kutoka hapo mpaka mwisho. Na haya ambayo tumeonyesha ni mfano pia kwa wachezaji wote ambao wana ndoto ya kuja kucheza Yanga. Wanaweza kufanya vitu vikubwa viwili. Kwanza, waboreshe viwango vyao, wafike level ya ukubwa ambayo wanaweza kuchezea klabu kubwa kama Yanga. Namba mbili, wamshirikishe pia na Mungu wao ili bahati ipite kwao. Leo hii mchezaji mkubwa Clatous Chota Chama amepokelewa na mashabiki bora kabisa Afrika na amekuja kwenye klabu kubwa. Tuliwaambia hii zote hizi ni rasharasha. Utambulisho wenyewe wa kumuonyesha Clatous Chota Chama na kumleta hapa makao makuu ya klabu utakuja kufanyika. Hapa tumeanza mambo yetu. Unajua sisi Yanga tuna sifa ya kutokuwa na jambo dogo. Sisi kila jambo likishakuwa dogo, sisi tunaligeuza hilo jambo linakuwa kubwa na linakuwa na thamani yake. Kwa hiyo leo tunazo keki 17 kama kodi inavyoeleza, ambazo zimefanana zote, mnaziona hapo. Zimeletwa kwa ajili ya kumpongeza na kumkaribisha Clatous Chota Chama kwa kuja ndani ya klabu yetu ya Young Africans. Lakini tunayo keki moja kubwa ya kipekee ambayo imekuja hapo, na hii tayari Chama ameshavishwa jezi hii. Watu hawataki kuchelewa. Kaekewa na makombe yake pale. Lakini pia kuna vinue vikeki Jimmy Kindoki. Mwenezi. Tunajua Chama na familia, watoto, pia tumekuja na vikeki vyake. Yaani hatuachi mtu. Na kwenye hizi 17 za watoto hizo, Priva ushavuka umri wa kuonja keki za watoto. Kwa hiyo leo tutakula hizi keki hapa, Na mwamba wa Lusaka atashuhudia mapenzi makubwa, mahaba makubwa ambayo mashabiki wa Young Africans tuko nayo na kumkaribisha kwenye timu yetu. Sisi Yanga tunasemaga Yanga kwanza. Ukishakuja kwetu wewe unakuwa mwenzetu mazima. Tunakupambania, tunakulinda na tunakuongoza kwenye mafanikio huku tukikuombea. Ukishakuwa kwetu tu wewe ni mwenzetu ambaye tutaanza kupambania, kukuombea na kukulinda. Sababu sasa hizi kidogo Chama toka ameondoka hasadi hasadi nyingi. Mzee Mpili, hii idara yako hii. Hasadi hasadi nyingi hivi. Idara ya dua sasa jamani, dua. Kijana apatiwe dua, alindwe. Maadui wamekuwa wengi. Anatakiwa ajue amekuja kwenye club kubwa, club kongwe ambayo tunampenda na tunamlinda huyu kijana aje afanikiwe kwenye klabu yetu. Sahihi kabisa. Kwa hiyo ni washukuru sana ambao mlileta keki na huu umekuwa mfano, na mzee mmoja alizungumza hapa na niweke clear kabisa. Hizi keki wametengeneza kwa gharama zao na wameisafirisha, wamezileta hapa kwa gharama zao. Lengo sisi wananchi tufurahi. Kwa hiyo leo tumeanza na keki, huenda kesho tukapata mawazo mengine tukiyatangaza, basi wanachama na mashabiki wetu muhamasike na muhakikishe mna support jitihada za klabu zenu kwenye activation zake. Kwa ambao wameandaliwa kwa ajili ya kukata keki, naomba tusogee. Ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie mtakuwa na keki zenu hapa, tutawapa au mtaki? Tutawapa hata kama hamtakula live. Wewe ndio utaki, unaumwa kisukari mzee, unataka watoto wasile keki? Huyu mzee vipi huyu? Tuanze na hizo zinazofanana kwanza. Tafuta moja, kata hapo, kata vizuri. Tutakuwa na wanachama wa mfano kama 10 ambao mtatangulia kuja kula keki, alafu wengine tutaendelea kukata keki na kula keki mpaka hivi, unajua mpaka zimalizike, mpaka ziishe, kwa sababu Chama ni wetu na
Mpaka ziishe. Tunatamba naye.
Chama ni wa kwetu na tunatamba naye. Kwa hiyo tutakula hizi keki, tutaenjoy mpaka mwisho. Hakuna cha kutubuguzi, hakuna cha mtu wa kutupangia, ni mchezaji wetu, tunaamua tunavyotaka sisi. Kata hapo, mzee Mpili kwa wapi?
Zempili njoo.
Mzee Mpili utaongoza hapo wanachama ambao wataanza kuja kula keki. Mzee Mpili utaongoza hapa msafara wa wanachama wa Yanga ambao wataanza kuja kula keki ya mwamba Clatous Chota Chama. Mshikie, mshikie mzee Mpili vitu vyake bwana. Haya mzee Mpili. Sasa endelea.